Mbele. Lale lale vijana musilale kwenye mapambano. Lale lale wamama musilale kwenye mapambano. Lale lale wamama musilale kwenye mapambano. Lale lale vijana musilale kwenye mapambano. Lale lale vijana musilale kwenye mapambano.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naona siku ya leo ni siku ya mzuri sana, sababu Mungu yuko pamoja nasi na anaendelea kuonekana, na ndio kwa maana ni wakati mzuri ya kusifu na kumtukuza Mungu wetu.
Amen.
Naona ya kwamba Mungu iko pamoja na sisi. Na wakati Mungu anapokuwa na watu wake ama watoto wake, ni lazima kuonekane utofauti.
Amen.
Ni lazima utofauti uonekane. Nadhani wiki jana tulizungumza kwa ajili ya swali ya kusema kwamba ni wokovu wa aina gani ndio tuko tunatafuta. Ni wokovu wa aina gani ndio tuko tunatafuta? Sababu ukienda kuangalia watu wengi sana wanawayawaya, hawana msimamo kamilifu, wanakosa waende wapi, wanakosa wakuwe wapi, sababu hawajui ni kitu gani wako wanatafuta. Na ndio kwa maana last week tulienda kuangalia ni wokovu gani tulikuwa tunatafuta. Na ukienda kuangalia kanisa inakuwa na mambo mengi sana. Kanisa ilikuwa ni mahali pa refuge, mahali pa makimbilio, lakini kanisani tena ndio ishakuwa mahali yenye kila mtu tena kuliko pakimbilie iko na patoka sasa. Na unajua Mungu anakuwa na mipango mingi, na ndio kwa maana siku ya leo tutaenda kuzungumza kwa ajili ya kusimama kwa msingi wako. Simama kwa msingi wako. Sababu wakati mahusiano yanapogongana, watu huwa nakosa msimamo. Watu wanakosa kuwa kusimama kwenye msingi wao. Wanakosa kusimama kwenye msingi wao. Na ndio kwa maana kwa siku ya leo tunaenda kuangalia ya kwa ajili ya kusimama kwa msingi. Manake usimame kwa msingi wako, usiwayewaye. Simama imara, usianguke, usipotoke na mahali unapokuwa. Hapana, simama imara. Simama kwa msingi wako. Ingawa ni ya kupendeza, ni hadithi ya unaona ya kujiokoa, ingawa tunapaswa kusherekea neema ya pamoja ya uwezo, dhamiri na uvumilivu. Lazima tuelewe jinsi Injili inavyofafanua upya jukumu la juhudi za binadamu katika wokovu. Neema haiwezi kupatikana, ni zawadi yenye Mungu alitupatia. Neema ni zawadi. Neema ni zawadi Mungu ametupatia. Zawadi kwa wote wanaomwamini. Yeyote aliye na ujumbe tofauti alaaniwe. Galatia 1:9 inatuambia yoyote aliyekuwa na ujumbe tofauti na alaaniwe. Ni kusema kwamba ujumbe ni moja, hakuna utofauti.
Ujumbe ni moja. Ujumbe ni moja. Wagalatia inatuambia, lakini makanisa ya Galatia yalijitahidi kuelewa hili. Paulo palipo alisimulia matukio machache katika huduma yake ili kusisitiza umuhimu wa wokovu kwa neema pekee. Wokovu tumepata ni kwa neema. Nani alipata wokovu kwa nguvu zake? Nani alipata wokovu kwa nguvu zake? Na ndio kwa maana last week tulienda kuzungumzia ni wokovu wa aina gani yenyewe wewe uko unatafuta ili usisimame imara mahali ulipokuwa, ili usisimame kwa msingi wako wa kuwayawaya. Ni wokovu gani? Siku ya leo tutaenda kusoma kitabu chetu cha Wagalatia 2:1-14. Tunaenda kusoma kitabu cha Wagalatia. Ndugu mwenye tayari atusomee kitabu cha Wagalatia 2:1 mpaka 14. Kitabu cha Wagalatia 2:1-14. Kitabu cha Wagalatia 2:1-14. Tusikie ni kitu gani Paulo iko anataka kutuambia hapa.
Ndiyo, tunasoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ya pili mstari wa kwanza tunaanza. Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami.
Amen.
2. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza Injili ile nilihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioagizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani.
Hallelujah. Amen. Yeah.
5. Ambao hata sasa, hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo waliokuwa vyao vyote ni moja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. 8. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyewezesha mimi kwenda kwa mataifa. 9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa
Amen.
Yep.
Ila neno moja tu, walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno lililo hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
Amen.
11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadhaa wa kadhaa waliotoka kwa Yakobo aliyekuwa akila pamoja na watu wa mataifa.
Yep.
Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga huko akiwaogopa waliotahiriwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Maneno ya Mungu, unajua ukianza kusoma maneno ya Mungu unakuwa unaanza angalia utofauti na kuelewa mambo tofauti na kwa jinsi ulivyokuwa ukifikiria. Mara mingi tunakuwa tunaikala tunasikiliza tu maneno ya Mungu na inapitia vile distraction. Inasababisha tusifate kile chenye kilisababisha sisi tusikilize ama tulisababisha sisi twende kanisani. Na ndio kwa maana naweza nikasema yes, tuko na mabiblia zetu katika matelefoni, lakini telefoni tusiekwe kwenye telefoni tu tunaanza angalia mambo ya mapicha, ma TikTok, maana kanisani. Hiyo ni muhimu. Tunajua ni kitu gani chenye tunafuata kanisani, sababu kama haujui chenye uko nafuata unakuwa unakosa msimamo kamilifu. Kama haujui kitu gani chenye uko unatafuta, unakuwa unakosa njia gani ya kufanya ili upate kile chenye uko unatafuta. Na ndio kwa maana Paulo hapa anatuzungumzia maneno mengi katika Wagalatia 2:1-14. Ingawa Wakristo hawahitaji kufa kwenye kile kilima, ukweli wa Injili unastahili kupigania. Ukweli wa Injili unastahili kupigania. Matukio ambayo Paulo alisumulia hapa yalitokea wakati wa nyakati mgumu sana kwa kanisa. Kadiri lilivyopanuka, upinzani uendelea kutokea ndani. Kwa jinsi kanisa iko naendelea na iko napanuka, na ndio vile upinzani wa watu wa Kristo, watumishi, inaendelea kukua. Paulo alijua ni vita gani vya kupigana, vilima gani vya kufia. Hebu tuangalie kweli, tutaenda kuangalia kweli nne zinazoweza kututayarisha kujua jinsi ya kufanya hivyo katika maisha yetu wenyewe. Tutaenda kwenda kuangalia maana jinsi ya kutafuta uthibitisho wa imani yako. Kitu cha pili tutaenda kuangalia ni uwe mwangalifu unapokosoa watu. Kuwa mwangalifu ama uwe mwangalifu na ukosoaji wako. Kitu cha tatu chenye tutaenda kuzungumzia ni tulia katika jukumu uliopewa na Mungu, sababu watu wengi hawana ile tena, hawatulii. Na kitu cha mwisho tutaenda kuangalia ni kataa kujitoa linapokuja swala la Injili. Linapokuja swala la Injili. Sababu mambo unaona watu sababu ya kutokuwa na hiyo msingi, kusimama kwenye msingi, tunakuwa tunakosa watu kwa kwenda kuingilia. Tunakuwa tunakosa watu kwa kusimamia.
Kitu cha kwanza chenye tunaanzia hapo ni tafuta thibitisho wa imani yako. Tusomee ile mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa kwanza na mstari wa kwanza na mpaka wa tatu. Tutafute thibitisho wa imani kwa ile kitabu.
Hiki kitabu kisha wa kwanza tunaanza
Mstari wa kwanza na mpaka wa tatu. Hizo mstari tatu tu.
Kisha baada ya miaka 14
Kisha baada ya miaka 14
nilipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba,
kwenda Yerusalemu, Barnaba
nikamchukua na Tito pamoja nami.
na Tito Wote wakaenda huko
Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleze Injili ile nihubirio katika mataifa.
mataifa.
Lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure.
Amen. Tunaenda kuangalia hapa jinsi unaona tunazungumzia kwa ajili ya kutafuta thibitisho wa imani yako.
Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Yunani, hakulazimishwa kutahiriwa.
Amen.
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 Amina.
Unaona watu wengi wanakosa kutafuta thibitisho ya imani yao. Watu wanakosa kusimama imara kwenye imani yao. Na ndio kwa maana hapa Paulo alikwenda Yerusalemu ili kuhakikisha kwamba hakuwa akikimbia bure. Mstari wa pili natuambia vile Paulo alienda huko kwa kuhubiri neno, kwa kutangaza Injili, sio kwa bure, sio kwa bure. Hakuamini Injili iliyo manake aliyohubiri ina makosa au uongo, lakini alitaka kuhakikisha kwamba ujumbe huu ulikuwa na matunda. Ujumbe yeye alienda kule kwenda kuangalia, si kusema kwamba ujumbe wenyewe ulikuwa unatangaziwa kule ama kuhubiriwa kule hakukuwa ujumbe kamilifu, lakini alienda kule ni kwenda kuangalia kama hao watu hao mahubiri kuinazaa matunda, ile injili inazaa matunda. Kanisa lilingojea, manake lililogawanyika halinge pamba injili, hakuna halinge pamba injili. Ikiwa Wakristo wa Kiyahudi waliwazimisha watu wa mataifa mengine kutahiriwa, hii isingekuwa faida kwa Paulo au kanisa kwa ujumla. Paulo mwenyewe alihakikisha hii limekuwa ili kuwa tayari kusimama imara na kutambua milima ambayo inastahili kufia. Alienda kuhakikisha kazi gani yenyewe inastahili kukufia, milima gani yenyewe inastahili kukufia, mambo gani yenyewe wewe unastahili kukufia kwenye huduma, kwenye injili ya Mungu. Alienda kuhakikisha. Ni lazima tuwe wanyenyekevu kiasi cha kujifunza kutoka kwa wale ambao manake hatukubaliana nao. Inabidi tunakuwa na ile hekima bila kubishana, tusiwe wabishaji au kuwa na hasira ya kinyongo. Sababu ukaenda kuangalia mambo mabadiliko kadogo tu kanisani, unaanza kuangalia watu wanaanza kuwa na chuki, vinyongo, wanaanza kukosa na ile mawasiliano inaanza kukosa kukua. Sababu ya nini? Najua mambo nasema ni lazima tujifunze kuuliza swali.
Mazuri ya kuwa tayari kuwa na tuwa watakatifu. Tujifunze kuuliza swali. Kama tunakuwa na mgogoro kidogo, ni lazima tuikale fasi moja, tuangalie namna gani jinsi ya kufanya, tuizungumzie swali lolote yenye inaweza kukua ama yenye inatokea. Ni lazima tuwe wenye busara, maana tuwe wenye busara kutuvuta kando ili kutoa masahihisho kwa upendo. Kwa upendo. Matendo ya Mitume 18:26 inatuambia ni lazima tujifunze kuuliza swali mazuri na kuwa tayari kuwa watakatifu wenye busara na kutuvuta kando ili kutoa masahihisho kwa upendo. Ni lazima tutumie muda kutafakari, kusoma na kuomba juu ya nafsi zetu. Ni lazima tuombe kwa ajili ya nafsi zetu. Kadiri tunavyofanya hivi, maeneo tunayopaswa kuacha na yale tunayopaswa kusimama yakuwe wazi zaidi. So tuwe watekelezaji. Tuwe watekelezaji. Paulo alimwambia Timotheo, lakini sio haya, kwa maana namjua yeye aliyemwamini. Namjua yeye aliyemwamini. Timotheo wa kwanza 1:12 inatuambia hivyo. Je, wewe ni thabiti kiasi gani katika imani yako? Wewe unasimama namna gani kwenye imani yako? Unasimama namna gani katika imani yako? Je, unasoma Biblia ili kwa kujua, kwa kukua imara? Je, unajiamini kupita kiasi katika baadhi ya maeneo, lakini hujatatuliwa kwa mwingine? So unawezaje kuthibitisha imani yako kuhusu Injili na maisha yako katika Kristo? Namna gani? Imani yako unaithibitisha namna gani kama wewe kweli wewe ni mwaminifu mbele za Mungu? Imani yako wewe mwenyewe ukiangalia, ukishangalia, unaithibitisha namna gani? Unaithibitisha namna gani mbele za Mungu? Tukumbuke ya kwamba tuko tunazungumzia kwa ajili ya simama kwa msingi wako. Simama kwa msingi wako. Simama kwa msingi wako. Unaenda kuangalia watu wengi wanakosa kukua na ile kusimama kwa msingi, kusimama imara. Sababu mambo mengi inapokuja, shida zinapotokea, tunaanza kuangalia, tunakosa tuende wapi, tufanye nini. Kumbe kwa hiyo tujue ni kitu gani tuko tunatafuta ama tunasimama namna gani kwenye imani yetu. Ndio kwa maana tunasema kwamba tafuta thibitisho wa imani yako. Usiyumbeyumbe, simama imara, kuwa fasi moja. Sababu mwenye hana thibitisho ya imani yake huwa ndio anawayawaya, kose hapa ndio kutakuwa kuko sawa, Kose hapa ndio Mungu atakuwa na mimi, kose hapa ndio nitabarikiwa, kose hapa ndio nitakuwa niko namna gani? Sababu hauna thibitisho ya imani yako. Hauna thibitisho ya imani yako. Kumbe kwa leo ujue unawezaje kuthibitisha imani yako kuhusu Injili na maisha ya Kristo. Kitu cha pili, uwe mwangalifu na ukosoaji wako. Kuwa mwangalifu kwa ajili ya ukosoaji wako, sababu watu wengi wanapokuwa watu wanaposema fika muda ya kuanza manake ya sababu kuliko kukosoa inaanza kuwa mambo ya kritiki sasa. Ule mtu tungelijua hangeliweza tu hivi, hangeliweza kufanya hivi, kuliko wakosoe, ule mtu alifanya vibaya hapa, angelifanya hivi, angelifanya hivi, inakuwa ni kritiki sasa. So hapo inabidi tunajua maanake tukua uangalifu na ukosoaji wetu tunaokuwa nayo. Tusomee mstari wa 4 na wa 5.
Mbili.
Kwa ile ile tu wa Galatia 2. Mstari wa 4 na wa 5 tusome. Ili tujue namna gani jinsi tunaweza kuwa uangalifu kwa jinsi tunavyokuwa tunakosoa wengine.
Umesema mstari wa ngapi?
Mstari wa 4 na wa 5.
Nasoma Galatia mstari wa 4 na wa 5. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wa watu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani.
Utumwani. Yeah.
5. Ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nasi.
Iendelee nasi. Amen.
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 Unaenda kuangalia sababu watu wanakosa kukua uangalifu sana kwa ukosoaji. Na ndio unaenda kuangalia watu wanakosa msimamo kamilifu. Tuliona hii kanisa ingelipasha kukua hivi, lakini haiko hivi. Kumbe tuende huyo mtu ili tuangalie namna gani jinsi mambo yanaweza kusonga mbele, tuangalie namna gani jinsi mambo yanaweza kuwa. Watu wanaanza ingia kwa siri na kuanza kutia kuikala na kuanza kuongea kutia vikao vya siri kwa kuangalia mambo gani yenye tutokee kule. Na ndio kwa maana katika mstari wa 4 inaanza kuambia, inasema ndugu wa uongo waliitwa kwa siri. Wandugu wa uongo waliitwa kwa siri ili watutie utumwani, ili watutie utumwani. Paulo mara moja alikabili upinzani na upinzani kwa Injili. Yasema badala ya kuwajadili hao kwa wasisazi na upinzani, Paulo alisema hatukujisalimisha kwao hata kwa kitambo, ili kweli ya Injili ihifadhiwe kwa ajili yetu. Mstari wa 5 unasema hivi: hatukupenda sema tunakuwa tunajitia kwao, tunafanya nini? Sababu walifika na kutaka kuanza kuangalia jinsi mambo ya jinsi wao waanze badilisha mambo jinsi Mungu hakupenda. Lakini Paulo anasema sisi hatukupenda kukua nao, sababu tulipenda Injili ya Mungu ikae pamoja na sisi, ikae pamoja nao. Ili kweli ya Injili.
Ziwe kwa ajili yetu. Maneno mepesi kukazia. Hiyo ni maneno ya mepesi, maanake yenyewe inabidi ukazia. Usiachilie kitu chenye unaona ni cha muhimu kinastahili kutunzwa kuharibiwa. Hapana. Na ndio kwa maana Paulo hapa anasema hakujisalimisha kwao hata kwa kitambo, ili kweli ya Injili ihifadhiwe kwa ajili yetu. Hii ni maneno kidogo yenye inabidi tunaikamatilia kama vile Wakristo. Usikubali neno, usikubali watoto wa Mungu wadharauliwe, usikubali watoto wa Mungu watawanyishwe, usikubali. Maana inabidi unaangalia namna gani jinsi ya kufanya. Paulo hakuwasihihisha kwa sababu kwa kufanya hivyo watu wa mataifa katika Galatia wasingepokea Injili. Hangepokea, watu wa Galatia wangepokea Injili. Na hiyo ndio ilikuwa mission ya Paulo kule Galatia. Sababu alifika kule Luyenge, mambo iko tofauti, Luyenge iko watu wanafanya, lakini wakati walitaka kuangalia jinsi watu wa Mungu waende kwenye mstari, wanaanza panga mambo tofauti tofauti yenye kunataka kuharibu, lakini Paulo anasema hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Na ndio kwa maana unaweza kuangalia na kuangalia watu wamoja, unaweza kusema mambo mengi, lakini inabidi unasimama na kujua ni uko naangalia, maanake ukuwe mwangalifu kwa ukosoaji yenye unakuwa uko nayo. Na kwa maana mwandishi mmoja alisema manake aliwahimiza wanafunzi wake. Unaona, Paulo alikuwa mtu mwenye kuna akili, na ndio kwa maana alipata mafanikio, sababu alikuwa ni mtu mwenye akili. Aliwahimiza wanafunzi wake wachanga wafumbie macho na wasikie, wafungue macho na wasikie. Alisema kwa viziwi na vipofu, kwa tofauti na muda mrefu ambazo zinaweza kudumu katika kanisa. Huu ni ushauri mzuri, sisi sote tunatibiti, maanake hii inabidi sisi wote tutakabiliana na wakosoaji. Hatuwezi kukimbia, hapana. Na ukikubali ukosoaji, watu wakukosoe na wakukosoe kwenye njia sahihi, hao ni wandugu waliokuwa pembeni yako, sababu hawapendi upotee, hawapendi uanguke. Lakini wakuwa, manake unapokuwa mkosoaji, kuwa mwangalifu na ukosoaji gani, namna gani jinsi uko unakosoa. Na ndio kwa maana hapa Paulo alipoanza kuangalia watu pahali wakosoa, anasema hapana, mambo sio mazuri. Wanaanza tafuta watu kwa siri. Unaona? Wanaanza tafuta watu kwa siri, wao ndio wafanye nini? Wasimame na kufuata hiyo. Watu waanze kufanya mambo kwa siri. Kuwashinda werevu au kuwazidi wakosoaji wetu, ni lazima tujifunze jinsi ya kuyashughulikia. Tujifunze jinsi ya kuyashughulikia. Paulo alikataa kujiingiza katika mazungumzo nao. Alimwagiza Timotheo kuepuka wakosoaji kama hao pia.
Aliwaambia epuka wakosoaji kama hao. Sababu Timotheo 1:6-20 na 21 inatuambia hivyo. Timotheo nani? Paulo alienda kuambia, alienda kuagiza Timotheo aepuke na wakosoaji kama hao, sababu ni wapotovu. Ni wapotovu. Baadhi ya hali hutuhitaji kuwasisitiza wakosoaji wetu, lakini wakati kufanya hivyo kunamzuia mtu kupokea Injili. Ni lazima tusiwe, maanake ni lazima tusiwakubalie hata kwa muda mrefu, wasitupotoshe. Inabidi tunaomba, tunakuwa kwenye maombi kwa kujua watu kama hao, inabidi tunakuwa kwenye maombi. Je, unajikuta ukijibu kila makosa, kila wakosoaji? Wakati mtu anafika kwako kwa kukosoa, je, unakuwa na wajibu? Ni swali. Kwa nini unahisi hitaji la kuwa sawa na kudhibiti maoni ambayo watu wanayo juu yako? Weka Injili kwa moyo wako mwenyewe na uamini kwamba umekubaliwa kabisa na Mungu kwa sababu ya Kristo. Wokovu ni neema Mungu ametupatia. Wokovu ni neema tumepata kwa bure. Wokovu ni neema tumepata kwa bure. Tumepata kwa bure. Na ndio kwa maana weka Injili kwa moyo wako mwenyewe na uamini kwamba umekubaliwa kabisa na Mungu kwa sababu ya Kristo. Si wiki jana, si wiki Sunday, Monday, si tulicelebrate kifo cha Yesu. Kwa nini tulicelebrate kufa kwa Yesu? Mama Fabio, kwa nini tulicelebrate kufa kwa Yesu?
Tulicelebrate juu ya kukumbuka
Kukumbuka nini?
kumbukumbu ya mateso yake wake.
Uh-huh. Unaenda kuangalia tulienda, sababu hiyo ndio wakati Mungu Yesu Kristo alifika kwa kutukomboa. Alifika kwa kutukomboa. Tulikuwa na matengano na Mungu. Na ndio kwa maana hapa duniani kusiwe mtu yoyote mwenye atafika kwako na kukuambia kusema kwamba yeye ni mtakatifu, yeye ni mwaminifu. Negative. Sio hakuna mtakatifu duniani isipokuwa ni Yesu peke yake. Hakuna mtakatifu hapa duniani. Hata tunahubiri namna gani, hata tunaomba namna gani, hata tunafunuliwa maono, tunapewa maono namna gani, lakini sisi ni wanadamu. Hakuna mtakatifu, hakuna aliye mtakatifu, na Biblia inashuhudia ile. Sote tuko pamoja, tumeokolewa ni kwa neema. Kwa neema ndio tumeokolewa. Tusidanganyane ama tusidanganyiwe na watu, hapana. Hakuna mtakatifu, hakuna aliye mtakatifu hapa duniani. Sisi wote ni watenda dhambi. Nani anaweza nikasema kusema kwamba tangu atoke mtumbu ya mamake haya ibaka? Nani mwenyewe anaweza kusema tangu atoke mtumbu ya mama yake hasemaka uongo hapo? Nani?
Hakuna.
Hakuna. Uongo haiko dhambi. Nani mwenye haya tangu atoke mtumbu ya mamake hapa hana chuki ndani mwake? Nani? Chuki sio dhambi. Unaweza ukashindwa kuiba, lakini umefanya nini? Umechukia mwenzako. Na Biblia inatuambia kwamba tupendane. Tupendane. Lakini hakuna. Kumbe kwa kushinda hii yote inabidi tunakuwa kwenye maombi. Tunaomba Mungu Atusaidie na kutuongoza, sababu wokovu ni neema tumepokea. Ni neema tumepokea. Kumbe ukuwe mwangalifu. Ukuwe mwangalifu wakati unapokosoa wengine. Unapoona mtu mwingine ametenda dhambi, kuwa mwangalifu kwa kumkosoa. Kuwa mwangalifu kwa ukosoaji wako, sababu kile chenye ule ametenda na wewe pia unaweza kuwa ulikitenda. Na wewe unaweza kuwa ulikitenda. Kumbe kuwa mwangalifu sana unapofanya ukosoaji wako, kuwa mwangalifu sana. Tukue uangalifu. Na unaenda kuona watu wanachukiana bure. Watu wanachukiana, wanaanza kuchukiana. Eti ule alifanya hivi, ule alifanya hivi, ule aliiba, ule ni mkunya pombe, ule nani, na wewe haukukunya pombe. Kama hauko mkunya pombe, uko msharati. Na kama hauko msharati, uko msengenyaji. Na kama hauko msengenyaji, uko mwizi. Na kama hauko mwizi, uko mtu mwenyewe, uko mwenye fitina. Kumbe kila mtu iko na kitu chake kibaya chenye ametenda. Na ndio kwa maana hapa tunasema kwamba tuwe waangalifu tunapokosoa wengine. Inabidi tunajiangalia. Na ndio kwa maana hata maandiko fasi moja hivi, sijui kama ni kitabu gani inasema, mbele ya kutosha kijiti kilichokuwa ndani ya jicho ya mtu mwingine, uangalie ni kitu gani na wewe kiko ndani ya jicho lako, sababu utaona namna gani na wewe macho yako yanafungana. Utaona namna gani na macho yako yanafungana. Kumbe unapohukumu wengine, anza kwanza kujihukumu mwenyewe. Je, na wewe hakuna kitu kibaya chenye umetenda? Je, unapokosoa wengine, angalia kama na wewe hauyakoseaka. Wokovu tumeipata kwa neema. Tusimame kwenye msingi. Tusimame kwenye msingi. Mawasiliano yanapokuwa kugongana, tunapokuwa kwenye mambo tofauti tofauti, tusimame kwenye msingi. Kitu cha tatu, na ndicho chenye tunaenda kitu cha tatu tunaenda kuangalia, tulia katika jukumu uliopewa na Mungu. Kwa nini tutulie kwa jukumu yenyewe tumepewa na Mungu? Kama Mungu amekwambia wewe ukuwe mwimbaji, kwa nini utulie? Kwa nini usitulie kwa uimbaji wako? Youth, kama nyinyi Mungu amewaambia eti mko mnapiga nzenze hapo, mpige vitari pale, kwa nini msitulie kupiga vitari? Kwa nini msitulie? Kama Mungu amekupatia ile kipaji cha kupiga gitaa, kupiga keyboard, kwa nini usitulie? Unakuwa wa kuwayawaya. Unajua kama ile kuwayawaya inaweza kukusababisha wewe usifocus na usijue kupiga gitari. Unajua ile? Kumbe ni muhimu unapokuwa mpiga gitari, focus. Tulia fasi moja and focus ili upate kile chenye unatafuta. Usiwayewaye. Tulia katika jukumu uliopewa na Mungu. Mstari wa 6 mpaka wa 10 hapo, kama uko tayari ndugu. Tujue, tutulie.
Mstari wa 6 unasema, lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo walivyokuwa vyovyote ni mmoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongoza kitu, bali kinyume cha hao walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya Ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. Naam, yeye aliyewezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena waliokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika, ili sisi tuende kwa mataifa, wao waende kwa watu wa tohara.
Haleluya.
Ila neno moja tu walitutakia tuwakumbuke maskini. Nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
Amen.
Tunaishia ngapi?
10. 10, mstari wa 10. Yes. Unajua hii ndio shida tunayo makanisani. Hiyo ndio matatizo tunayo makanisani, na ndio kwa maana wanatuambia tulia katika jukumu uliopewa na Mungu.
Amina.
Shida tunayo makanisani, viongozi hawapendi, maanake viongozi wana matatizo sana ndani ya makanisa. Wanapoona chipukizi zinapotokea wanataka kulizifunga, maanake kulizuia hili lisifike, na kwa sababu wanaanza kuwa na mashaka ya kusema kwamba hii chipukizi ikatoka, ni kusema kwamba nafasi yetu sisi tunafanya nini?
Amina.
Tunaipoteza.
Amen.
Kumbe tuwazime. Na tutawazima namna gani? Kuanza kuambia hai, hawa ni wa vijana hao. Hawa kanisa wa vijana hiyo. Uketia mwanamke wako mwele kanisa, ule mwanamke watakuwa anaenda kutembelea, watakuwa anaenda tembea naye, wataanza kuona fanya nini?
Amen.
Sababu ya kuanza kuzima hawa watu wasisonge mbele.
Huruma.
Tatizo.
Amen.
Na ndio kwa maana wanatuambia tutulie katika jukumu Mungu ametupatia. Usijali watu wakwambie eti wewe uko jene, ukishakuwa hivi wewe utaanza kuona fanya mambo. Roho yako, wokovu wako wewe na Mungu ni wako wewe peke yako. Yakobo, Kefa na Yohana waliwapa Paulo na Barnaba mkono wao wa kuume, wakawashika mkono. Kwa nini waliwashika mkono? Kwa nini Yakobo, Kefa na Yohana waliwapa Paulo na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika? Kwa nini? Unaangalia hii nafasi kama nafasi moja kuko makanisa 10 na hizi makanisa hazina ile mawasiliano. Kwa nini halina mawasiliano? Kwa nini? Na kwa maana hapa Yakobo, Kefa na Yohana waliwapea Paulo na Barnaba mkono wao wa kuume wa ushirika. Hata hivyo majukumu yao yalikuwa tofauti. Paulo na Barnaba walikwenda kwa taifa wasiotahiriwa wakiwa na Injili, huku Yakobo, Kefa na Yohana wakitangaza Injili kwa Wayahudi waliotahiriwa. Huko naona utofauti hapo. Paulo na Barnaba walienda kwa watu wenyewe walikuwa hawajatahiriwa. Walipewa kazi huko kwa watu walio wenyewe kutahiriwa. Lakini Yakobo na Kefa, Yohana wao walienda kwa watu wenyewe waliotahiriwa. Walielewa jukumu ambalo Mungu aliwaagiza, ambalo liliwaruhusu kuungana na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya Injili. Kwa nini makanisa zianze gawanyana gawanyana na sisi zote tunahubiri ni injili ni ile moja moja? Kwa nini watu makanisa hazina mawasiliano? Ukisema eti hii kanisa na hii zifanye kwanza kitu kimoja, hakuna. Ukienda kule hii batabeba watu yenu. Ukienda huko mambo, ukienda huko. Kwa nini? Na sisi sote ni Wakristo, tunamhubiria Yesu Kristo, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, na Yesu Kristo aliyetufilia msalabani. Lakini tunakuwa tofauti. Tunaposema tushirikiane, tunakuwa na ugumu ya kushirikiana. Kwa nini? Na ni kazi moja, kazi moja tunafanya. Mwili wa Kristo ni kitu kizuri. Kila mwamini amepewa karama kwa ajili ya jukumu fulani. Wengine hupewa karama za kufundisha, za uongozi. Wengine wamejaliwa kumtumikia au kuonyeshwa rehema. Soma Warumi 12:6-8 kusudi uelewe. Tujue ya kwamba kazi ya Mungu haiko ya mtu mmoja, kazi ya Mungu ni ya watu wote. Tatizo hutokea tunapoanza kuinua zawadi fulani juu ya nyingine. Ndio kwenye tatizo inaweza tokelea, huyu ndio mwenye anajua ubiri, huyu hajui ubiri, huyu ndio mwenye anajua ongoza, huyu hajui ongoza. Hapo ndio kwenye matatizo inaanza kutokea na watu kuanza kuvurugana. Je, hii inaweza kuwa sababu kila wakati Paulo alipojadili karama za kiroho aliita kanisa mara moja kupendana. Watu inabidi wanapendana, watu inabidi wanapendana. Soma Warumi 12 mstari wa 7 ili mstari wa 7 21:1 20, maana Warumi 12 12:7 mpaka 21 uelewe, na Wakorintho 13 ili uelewe jinsi Paulo na Barnaba walipokuwa wakiungana mkono wakiendesha injili ya Mungu. Lazima tujifunze kupumzika katika majukumu yetu. Tusipofanya hivyo, tunapigana vita visivyo vya lazima vya kiteolojia na kibiblia vinavyosababisha mgawanyiko na mafarakano katika kanisa. Watumishi, maanake matumizi, tunakuwa tunaangalia matumizi yenyewe, tuko tuna matumizi, ni matumizi gani tuko tunatumia? Matumizi gani tuko tunatumia? So kuorodhesha baadhi ya maeneo ya huduma katika kanisa lako. Sherekea zote asanti wale ambao Mungu amewapa vipawa. Maeneo haya watie moyo waamini kumsifu Mungu kwa haya yote. Tunajua tusigombane, tusigombezane, tusivurugane, tusimame imara, tutulie katika jukumu Mungu ametupatia. Tutulie. Tutulie. Pointi ya nne na ya mwisho kwenda kumalizia. Kataa kujitoa linapokuja swala la Injili. Usijitoe. Usijitoe. Usianze kimbia. Usikimbie. Jukumu kama liko, kama matatizo iko, usianze kimbia, sababu kukimbia sio njoo nani kitu chenye Mungu amekupatia. Simama imara, simama, usijitoe. Hey, mimi naenda huku huku njoo kwenye kuko watu wa mingi, Mimi naenda huku ndio kwenye wanapiga muziki. Mimi naenda huku ndio wanajua ubiri. Mimi naenda huku ndio wanajua ongoza. Mimi naenda huku. Kwa nini? Kataa kujitoa. Mtu asifike kwako na kukuambia huo tu niko naenda kwa ile kanisa. Kanisa ya watu wawili ndio yenye utafanya nini? Kanisa ya watu wawili ndio. Hapana, simama, tulia fasi moja. Mstari wa 11 14, ndugu yangu, tusomee ili tuelewe na tumalizie, tuende tumalizie.
Tunasoma mstari wa 11 hadi 14. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu.
Oh, haleluya, Yesu Kristo. Haleluya.
Kwa maana kabla hawajaja watu kadhaa wa kadhaa waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa.
Amina.
Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao.
Amina.
Shida.
Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini
Mambo ya wasio wa taifa. Wafanye mataifa
unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi?
ya Kiyahudi.
Ndio swali hiyo ya
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua maneno ya Mungu inapofika iko inatuongoza, na ndio maana ni ya muhimu sana tunasikiliza hayo maneno ya Mungu, tusikale distraction. Tunafuata kitu gani Mungu anataka kwetu, sababu haya ndiyo mwongozo tunapokuwa nayo hapa kama vile Wakristo. Kataa kujitoa linapokuja swala la Injili. Usikimbie eti uko na tatizo imetokea kanisani unaanza kimbia. Usikimbie, sababu na kule kwenye unaenda kuko matatizo yake, na kule kwenye uko nakimbilia kuko shida zake. Chenye unakimbia hapa ndio chenye unaweza kutaka ukakutana kule kwenye uko naenda. Na ndio kwa maana wanazuoni manake hapa hii mstari wa 14, 11, 14. Kwa nini Petro alijiondoa kutoka kwa mataifa akizingatia tukio katika Matendo kitabu cha Matendo 10? Ni fumbo. Anapendekeza, kuna mtu mmoja anapendekeza kwamba watu fulani kutoka kwa Yakobo, ile mstari wa 12, kuko pendekezo hapo, watu fulani kutoka kwa Yakobo inawahusu viongozi wa makanisa, wa kanisa la Yerusalemu. Wakristo huko waliteseka mikononi mwa Wayahudi ambao hawakuongoka kwa sababu ya uhusiano wao na mataifa. Hawakutoka huko, ingawaje walipata mateso huko, walifanya nini, lakini hawakuongoka. Hawakuongoka, hawakutoka. Petro kutokana na wazifu wake na uhusiano wake na mataifa alirudi nyuma aliposikia habari za uadui dhidi ya kanisa.
Amen.
Paulo alimpinga na kumpa changamoto.
ya kusimama imara katika Injili. Usikimbie kusema kwamba eti hapa hakuna nini, hapa watu hawaniunge mkono, wanifanye nini. Hapana. Paulo aliona Petro anaanza kukimbia, akampa changamoto na kumwambia usikimbie, simama imara katika Injili. Ikiwa maoni haya ni sahihi, tunaweza kuelewa kwa nini Petro alifanya yale yaliyofanya. Lakini Paulo alikuwa wazi. Hakuna kitu cha kukuhatarisha ujumbe wa Injili. Usiogope. Usiogope. Wakristo wanaweza kutofautiana katika mambo mengi, jinsi ibada zinazopaswa kuendeshwa, uchungaji na usiari, manake kila kitu tunapishiana, tunaweza tukapishiana. Yote ni maneno ya majadiliano na kutokubaliana. Yes, lakini inapokuja katika kutembea katika hatua na ukweli wa Injili, ukweli kwamba yeyote anayeamini juu ya kazi ya Kristo anaweza kuokolewa. Anaweza kuokolewa. Lazima tusimame imara. Lazima tusimame imara. Hiki ni kilima cha kufia. Hiki ni kilima cha kufia. Watu unaweza kuelewa jinsi Injili ilivyokuwa ya thamani ilipoandika upendo wa ajabu sana wa kimungu unadai nafsi zetu maishani mwetu. Sote. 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 Haijalishi utu wetu uko namna gani, uwezo wetu wa uongozi au ushawishi wa umma, lazima tusimame imara katika ukweli wa Injili unaitiliwa shaka. Tusimame imara. Tuangalie matumizi ni gani tunayotumia, matumizi gani tunayotumia. Je, Injili ni ya thamani sana kwako? Na kama Injili ni ya thamani sana kwako, kwa nini usiifilie? Je, maisha yako yamejikuta katika Injili iliyoweza kutambua inapohatarishwa au kuhujumiwa? Tujifunze na tutafakari na kushangilia ujumbe huu mtukufu. Kwa mwisho na kumalizia, vita gani vinafaa kupigana? Vita gani vinafaa kupigana? Ni vita vyote vyenyewe utapigana, sio vita vyote vyenyewe unaweza pigana pale. Chagua ni vita gani vyenyewe unaweza kupigana. Je, wewe ni thabiti katika imani yako? Ni swali kunauliziwa hapa, sisi wote ni Wakristo. Ni vita gani vyenyewe kama wewe Mkristo unayekuwa hapa wa Elohim Revival Mission, ni vita gani vyenyewe vinafaa wewe kupigania? Je, wewe uko thabiti katika imani yako? Je, unashughulikia ukosoaji wako vizuri, ama uko wa kwenda kuanza kukritike? Uko mtu wa kritiki? Je, umekubali daraka lako lililowekwa na Mungu?
Je, Injili iko hatarini? Tunapokuwa na majaribu kwa maswali haya, tunaweza kutambua kama vita vinavyofaa kupiganiwa au la. Tunapo tafakari Injili itakayofundishwa kuwa kwa kuvutia, tuwe wanyenyekevu na wajasiri linapokuja swala la kusimama imara. Timotheo 2:11-14. Tusomee ili tuombe Mungu atujalie neema. Timotheo 2:11-14. Timotheo 2, Timotheo 2.
Timotheo wa pili au Timotheo wa kwanza? Kwa sababu wa Timotheo wa pili
Yeah. Yes. No, sorry, Tito. Tito.
Tito
Yeah, Tito 2
2
11-14. Tito.
11, 14.
Tujue vita gani vya kupigania kama vile Wakristo.
Ndio tunasoma katika kitabu cha Tito. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haleluya. 14.
14 nasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Haleluya.
Nena maneno hayo hayo na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awa yeyote.
Dharau mtu yote.
Amen.
Amen.
Amena. Amena.
Unaona, kama vile kanisa, kama vile Wakristo, tunapofika wakati wa mawasiliano yanapogongana, kama vile Wakristo na makanisa, mavurugu inafika kati yetu sisi kwa sisi. Haina maana tuanze tengana, haina maana tuanze kimbiana, haina maana tuanze kujiepusha. Hapana, tusimame kwa msingi wetu, tusimame kwa msingi wetu, tutafute thabiti wa imani yetu, tuwe waangalifu kwa ukosoaji wetu, tutulie katika jukumu tuliopewa na Mungu, na tukatae kujitoa linapokuja swala la Injili. Tukatae. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante Mungu kwa neema hii tena umetupatia mara hii kwa siku kama na hii nzuri. Tazama Mungu, maneno haya ama mafundisho haya, Mungu wewe mwenyewe ni kuyatembelea kwa kila mmoja wetu hapa na kwa kila yeyote ule anayesikiliza maneno mafundisho haya, Mungu wewe kumbadilisha ili apate kujua na kujua namna gani ya kusimama imara kwenye msingi.
Tusiwe watu wa kuwayawaya, tusiwe watu wasiokuwa na msimamo kamilifu. Inapokuja swala la Injili, tujue namna gani jinsi ya kulipigania. Mungu wa mbinguni, wewe mwenyewe uende tukatembelea, tuma Roho wako Mtakatifu aende kutuongoza na kutusaidia ili tupate tafakari maneno haya na yapate kutujenga ndani mwetu kama vile Wakristo, kama vile kanisa, viongozi, tujue ni namna gani tunaweza tukakua. Tusiwe watu wa kwanza kufanya makritike, tusiwe watu, tuangalie namna gani tunavyokosoa wengine, tujue namna gani tunavyoongoza wengine. Na ndio kwa maana maandiko yetu ya siku ya leo, maneno haya Mungu yametoka katika Wagalatia 2:1-14. Mungu, kila yoyote anayesikiliza na kusoma maandiko haya, Mungu uende kumbadilisha na kumwambia kwamba sote ni Wakristo, sote ni watoto wa baba moja, na mahubiri Injili ni hiyo hiyo, hatuna utofauti ya Injili tofauti, ni Injili moja. Uongozi ndio tofauti, lakini Injili ni moja. Kumbe Mungu uende kutembelea kila makanisa yote, Baba wa mbinguni, uende tembelea kila waamini wote, Yesu Kristo, mahali wote wanapokuwa, ya kwamba kanisa ni waamini kuikala fasi moja, kuongozana, kushikana mkono kwa mkono, ili kazi yako, injili yako ipate tawala dunia nzima. Yesu Kristo, acha Roho wako Mtakatifu aende kuonekana, Mungu wa mbinguni, na mapenzi yako yaende fanyika. Tukiomba na kuamini ya kwamba Mungu wa mbinguni, neno hili linaenda kutambaa kwa kila yeyote anayekuwa Mkristo na makanisa yote duniani nzima. Tukiomba na kuamini kazi yako itaendelea kutawaliwa, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tumepata kusikia neno ambalo linahubiri kwa ajili ya msimamo. Watu wengi tunawayawaya, tunatangatanga. Kutangatanga sio vizuri, inatakiwa uwe na msimamo wako. Na ndio maana ukiangalia kuna kipindi fulani ambacho Mungu alimuuliza Shetani. Shetani akajibu ya kwamba niko hapa, niko nazunguka zunguka kutafuta walio wako. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kutangatanga ambao hauna msimamo, wakati utakapoenda kuzunguka utakutana na shetani, atakudhibiti kwa sababu ya kutangatanga. Ndiyo tumefika tena kipindi kizuri, tunaona muda wetu umesonga.